Naitwa Cisco, karibu mwanamichezo mwenzetu. Tuko naye hapa Dominic Salamba. Tumepata taarifa za kushtua kweli kweli kutokea CAF na tukaona tuje tuzithibitishe kwa Fabrizio wa Afrika. Je, taarifa hizi zina ukweli ama watu wa CAF wanatudanganya? Dominic Salamba, kwanza uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri.
Uzima upo na haulalamiki?
Kazi yangu ni kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Kwa sasa hivi nimeona baadhi ya vyombo vya habari na vyombo vinavyodili na takwimu za soka mbalimbali Afrika vimetoa ripoti ya kwamba Young Africans huenda ndiyo timu tishio kwenye safu ya ushambuliaji tu kwa msimu mpya wa 2025 2026. Je, na wewe mtazamo wako ni kweli kwa hawa wachezaji walioongezeka inakwenda kuakisi hiki kinachozungumzwa na kuripotiwa na vyombo mbalimbali Afrika kwamba Young Africans ndiyo timu tishio ambayo itakuwa na safu bora ya ushambuliaji kuwahi kutokea?
Nafikiri huo ndio uhalisia.
Okay.
Na unakuwa ni uhalisia unaangalia katika maeneo mawili kama sio matatu.
Ndio.
Jambo la kwanza utaangalia aina ya wachezaji waliowasajili na ambavyo walikuwa wananyang'anyana sokoni.
Sawa.
Ukiona kitu kinang'ang'aniwa sokoni, maana kina ubora wa hali ya juu.
Yes. Kabisa. Yeah.
Unaona, unaweza kuwa ni shahidi leo ya Yanga Afrika wameweza kumsajili Alassane Kouma.
Yes.
Ni kijana ambaye ni miongoni mwa wachezaji bora wa ligi ya Mali, akiwa ni kapteni wa Stade Malien.
Very sure.
Ni kijana ambaye amekuwa na uwezo mkubwa kuweza kufunga na kuweza kuassist, na alikuwa anatakiwa na timu nyingi za Afrika kubwa, lakini Yanga wakaweza kumchukua kwa gharama kubwa.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Amekuja pale Jangwani.
Ndio.
Manake timu nyingi zilikuwa zinamhitaji.
Kabisa.
Huyu ukiwa naye tu una uhakika wa kuwa na assist 10 na magoli 10 plus.
Yeah.
Mtu mmoja unaye. Lakini pia unazungumzia Andy Boyeli.
Sawa.
Tunafahamu shughuli yake huyu ambaye amekuwa akiifanya tokea yuko Zambia, anakwenda South Africa, uwezo wake wa kufunga kwenye timu unaweza ukaona ndio namna gani ambao ukiwa naye kwenye timu yako maana yake anakuhakikishia kupata magoli 15 plus kwenye msimu.
Ndio.
Bado wana mtu anaitwa Celestin Ecua. Hakuna asiyefahamu mchango wake wa magoli 27 kule alikotokea katika ligi nafikiri ya Ivory Coast, kazi aliyoifanya. Huyu naye alikuwa anatakiwa timu nyingi za Afrika Kaskazini, lakini Yanga wamefanikiwa kuweza kumchukua.
Ndio. Yeah.
Unakuwa kuweza kutengeneza magoli mengine, mchango wa magoli 30 katika msimu unaokuja, upo naye Yanga.
Yeah.
Bado wana huyu mtu anaitwa Dumbia, sawa, ambaye kazi yake imeweza kuonekana ni mtu ambaye kwa msimu kosa kosa au kosa magoli 15 au kosa assist 10, bado upo naye kwenye timu yako, umeweza kumsajili.
Yeah. Ndio.
Lakini bado una Pacome Zouzoua ambayo shughuli yake tunaifahamu.
Bana.
Hawa ni msimu wa sasa huu.
Kabisa. Kabisa.
Hawa ndio kutajia maana yake ni wageni sasa.
Yes.
Kwa hao tu wenyewe maana yake una uwezekano wa kutengeneza magoli 60. Magoli 60 kwa msimu.
CT. Yes. Ndio.
Hao ndio kutajia. Sasa tuje kwa wale ambao wapo sasa kwenye klabu.
Ndio. Yeah.
Unazungumzia Pacome, unamzungumzia Mudathiri Haya, unamzungumzia Max Mpezengeli, unamzungumzia Dube, unamzungumzia Mzize ambaye yupo.
Pacome Zouzoua. Daktari Maxi Nzengeli. Bana Prince Mpumelelo Dube.
Hawa msimu ulioisha ndio wametengeneza historia ya kuweza kukusanya magoli mengi kuliko alama za timu ambazo wanazo.
Ndio. Ndio.
Fuatilia ni timu ngapi duniani ambazo zimefanya hiyo kitu. Fuatilia, mwe fuata takwimu kwamba uwezo wa kukusanya magoli, kufunga magoli mengi kuliko point.
Bwana.
Yanga walikuwa na pointi 82, wamefunga magoli 83 kutokana na safu hii.
Yeah. Magoli 83.
Hasa huku una magoli 83 yako chini, juu huku una magoli karibia 60 na assist, maana yake una uhakika kwenda kutengeneza magoli 100.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Yanga anaweza kwenda kufunga magoli 100 kwa msimu unaokuja kwa sababu ana safu ya ushambuliaji hatari kuliko timu nyingine yoyote sasa hivi katika bara la Afrika.
Dominic Salamba, hii ni taarifa ya kushtua kweli kweli. Lakini sasa na mimi nataka nikuulize swali langu hapo hapo kwenye ubora ambao Yanga wanapewa kwenye safu ya ushambuliaji. Hii haiendi kudhoofisha safu ya kiungo na safu ya ulinzi, kwa maana nguvu kubwa labda zimetumika kutengeneza safu bora ya ushambuliaji kuliko safu bora ya kujilinda?
Unapotaka kuwa na timu nzuri ambayo itakuwa ishambuliwe na njia mbili ili usifungwe.
Ndiyo. Sawa
Njia ya kwanza, kuwa na safu nzuri ya ulinzi.
kabisa.
Njia ya pili, kuwa na safu bora ya ushambuliaji.
Very sure.
Kwa maana kwamba ujishambulie, ujilinde kwa kushambulia.
Sawa.
Kwa kufanya Yanga ni kwenda kupunguza mzigo kwenye sehemu ya ulinzi na kiungo, kwa sababu muda wote timu itakuwa ina kusachi mpinzani.
Ndiyo.
Kwa hiyo inakwenda kufanya viungo na walinzi waweze kuwa comfortable, kwa sababu unafikiria kwa safu hii ambayo nataka kukutajia hapa, timu gani ambayo inaweza kuhakikisha kwamba inakwenda kupeleka wachezaji wengi mbele?
Okay. Ndiyo.
Kwa hiyo timu nyingi zitakuwa zinakaa nyuma.
Ni ngumu.
Kwa hiyo maana yake wanaweza kushambuliwa. Kwa hiyo badala yake wamekuja kwenda na mfumo wa kufanya watakuwa wanalinda kwa kukushambulia.
Yes. Okay.
Bana, kumbe inawezekana hivyo kwenye mpira wa miguu kwa sasa.
Na ndio jambo kubwa sana. Iangalie Man City, iangalie Barcelona. Yaani ukianza kuchukua ubora wa safu za ulinzi unaweza usione, lakini haziconcede magoli mengi kwa sababu wakati mwingi wapo kwenye eneo lako la kushambulia.
Ndiyo. Lakini hiyo haimaanishi kwamba safu ya Yanga ya ulinzi ni dhaifu.
Yaani unakwenda kupunguza mzigo.
Okay.
Yaani ukiwa na timu ya kawaida, maana yake mpira ni mchezo wa namba. Na anayenufaika ni ambaye anakuwa na namba kubwa kwenye eneo la timu pinzani. Yaani ukiwa na namba kubwa eneo la mwenzako, maana yake una uwezekano mkubwa kuweza kushinda.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu itakuwa ukija kufanya ile yani compare kati ya walinzi na washambuliaji, mimi nikiwa na washambuliaji watano mbele, wewe una walinzi watatu, maana yake mimi na possibility ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kufunga.
Ndio.
Lakini tukiwa man to man, wawili kwa wawili, maana yake inakuwa ni ngumu. Maana yake ni nini?
Ndio.
Maana yake Yanga anapokuwa na Pacome, anapokuwa na Dumbia, anapokuwa na Ekue, anapokuwa na Koma katika eneo la washambuliaji kule mbele na Dube wako watano, maana yake opponent inamlazimu aweze kuwa na watu saba nyuma ya hao washambuliaji.
Yeah. Sawa.
Ukishakuwa na watu saba, Yanga na watu watano, wewe una watu ngapi? Saba.
7.
Maana yake mbele ya washambuliaji wa Yanga utakuwa na watu wangapi? Wanne au watu watatu, kwa maana kwamba acha kipa atakuwa watu wangapi?
4.
Watatu.
Watatu.
Yanga atakuwa na watu wangapi? Ana watano. Sasa je, watu wako watatu wataweza kubaki na watu watano wa Yanga?
Ni changamoto.
Yaani wamepata mpira, Yanga na watu watano wale kwenda kushambulia. Inawezekana kweli?
Ni ngumu.
Kwa hiyo ndio kwamba nini Yanga wanakwenda kupunguza mzigo, na hii inaweza ikapelekea hata magoli yao kuweza kutawanyika, kwa maana kwamba kuna wakati utaona kina Jobu na kina Baka wakisogea kina Shabalala kwenda kushambulia, na pengine inaweza kuwa timu ambayo imefunga magoli mengi kutoka kwenye kila eneo.
Bana, Dominic Salamba huyo anatupa ubora wa klabu ya Yanga kwa sasa, ni hatari kweli kweli, lakini wakati tunaendelea kuzungumza hapa navutwa shati na Europlast Tanzania Limited. Hawa ni wazalishaji wana magodoro bora kweli kweli nchini Tanzania, na magodoro yao yanapenya mpaka nje ardhi ya Tanzania kwa sababu ya ubora. Hawa ni wazalishaji wa magodoro yenye warranty kuanzia miaka 4 mpaka miaka 8, na hapa tunazungumzia godoro za Banko Loyo, Arusha Deluxe pamoja na Super Banco. Yote haya bwana yanapatikana karibu Tanzania nzima, na yote haya bwana na density kubwa. Banko Loyo density yake ni kubwa mno, density ya 32. Alafu Arusha Deluxe bwana density yake ya 28. Super Banco density yake 23. Haya ya magodoro yote yamezingatia ubora na utayapata kwa punguzo la bei. Kuna kipindi watu wanasema magodoro haya ni magodoro ya matajiri. Hapana, kupanga ni kuchagua. Banco sasa wanataka kila mtu atumie godoro bora zaidi. Nafikiri hata wewe Dominic Salamba unatumia pia bidhaa bora kutoka Banco.
Mimi ninayo yote baba.
Okay.
Yote ninayo.
Super Banco, Banco Royal, Arusha Deluxe.
Yaani leo nikichoka kulalia Super nalalia Deluxe, nalalia Arusha. Yaani sina wasiwasi sababu ni magodoro ambayo yanipa ubora.
Bana, ndio.
Yote yamethibitishwa, yana ujazo uliopitiliza ambao hauna mpinzani.
Okay.
Yaani yanifanya niweze kulala vizuri, niweze kuwa na nguvu, nipunguze uchovu.
Sawa.
Unajua kuna wakati unalala unaamka asubuhi magodoro mengine, yaani kama ulikuwa umekunywa pombe, kama una hangover.
Umechoka.
Kwa upande wa Banko kitu kiko sawa. Kwa binafsi natumia yote magodoro ya Banko.
Okay. Bana, ili tupate magodoro haya ambayo tutayanunua ni lazima tupate fedha, na fedha hizo zinapatikana kwenye ufalme wa maokoto, kwa maana Jamvika na Salamba.
Yeah. Definitely.
Tukumbushe tu, usichoke, ni kwa namna gani tunaweza kupata maokoto?
Huu ndio msimu, huu ndio msimu, huu ndio msimu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kupanga ni kuchagua, utaamua.
Sawa, ndio.
Sisi kwetu tunakupatia odds zenye ubora wa uhakika.
Okay.
Wacha msingi, usisikilize tu, tujaribu baba.
Ndio.
Chukua 1000 yako, njoo uweke uone kazi yetu. Hii sio siri, tunatoa kila mtu aweze kuona.
Kabisa kabisa.
Utakuwa unalalamika tu, oh, mimi wangu yaendi na nini, kumbe mwenyewe hujaamua kujiongeza.
Kabisa kabisa. Yeah.
Njoo kwetu, chukua simu yako, andika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli. Weka namba ya kampuni, umtumie mtu, weka 610 251 28, kisha weka kiasi buku tu kwa siku.
Yeah. Yes. Ndio.
Kwa ukitaka okay, mimi nataka wiki nzima weka 5000, mwezi 15,000, VIP 30,000 kwa siku 5.
Ndio.
Baada ya hapo weka namba yako ya siri kwa mtandao wote wa Tanzania. Baada ya hapo utapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV umejiunga, na utaanza kufurahia huduma Jamvika na Salamba.